Dukuduku lingine sio langu, la mdogo wangu yule pale Big Dancer Mwanaidi. Dukuduku lake anasema kwamba kuna watu mtaani hapa wanamwambia eti oh, upunguze kula. Eti asubuhi, yaani mwanamke mzima unakula sana sijui na anasema kiufupi anasemaje? Mnamwambia apunguze kula, alishai kwa mfano siku moja akamwambia nipeni la chai au nipeni la chai au nipeni la ugali. Kiufupi anaambiaje? Fanyeni mambo yenu, atake mumfuatilie, ale asile, anakula kwa pesa yake, hajawahi kufuata mbwa yoyote kumwambia hao nisaidie buku nikanunue hichi au nisaidie je nikanunue hichi. Yaani kiufupi ipo hivi. Anawaambia watu wa mtaa wanaofuatilia wakome kumfuatilia, wafanye mambo yao, kama ana kazi za kufanya achukue chupi zao afue. Yaani ndio ipo hivyo yani.
Yaani kama mnavyosikia tu watu wa madukuduku wengi, sema unajua kuna watu wengine wanaogopa kamera, ila mimi siogopi, naitizama kama kitu gani. Ila bado nitaendelea, bado nipo na nitaendelea kuwepo hapa mtaani bado. Kila mtu ana dukuduku lake. Yaani mtu akikaa akikumbuka na anachukua mic anaongea. Niambie.
Mimi hapa dukuduku langu la udugu wangu yule, la udugu wangu yule Alima. Alima Jamali.
Sauti.
Jamani, apendi mnavyomsema. Nyinyi wenyewe anawasikieni, lakini kuna kuvumilia alafu kuna kukuchoka. Ipo siku atakufumulia mabaya yako yote, lakini jamani tupuzane kusemana. Tunasemana sana. Punguzaneni muda mwingine. Hata kama mtu ndio na kazi yako, nenda kazini, ukirudi pumzika hata nyumbani, muda umeenda pumzika hata nyumbani. Lakini mwingine ameenda kazini amechoka, ana force. Jamani nipandishe juu, nipandishe kombola. Jamani nipandishe juu, nipandishe kiguu na njia, kiatu kitakukatikia njiani jamani. Tulieni nyumbani, sio vizuri kwa sema watoto wa wenzenu. Hamjazaa nyie, amewapi chakula nyie, hela ya kodi anatoa wenyewe, hamjui hela ya kodi anatoa wapi, lakini kazi ya kusema masaa 24, oh bwana wake sijui aendi kulala kwake, anaenda sijui kulala wapi. Bwana wake analala kwao, aendi kulala kwake, hiyo unataka kulala naye wewe. Yeye mwenyewe ashaamua kulala kwao, unajua mapenzi yao yako vipi. Ni kazi ya kuingilia mapenzi ya watu, mara sijui hivi na hivi na hivi, mara hivi na hivi na hivi. Mbona maneno maneno mengi? Mna matatizo gani jamani? Punguzeni maneno, tumewachoka. Afu wengine ni watu wazima, lakini mna kazi ya kuwajaji watoto wadogo, sijui hata kwa nini. Wamekuzidi nini? Mna watoto na vitukuu na vijukuu, lakini hamuishi kuwananga watoto wanawake wenzenu. Mna matatizo gani?
Jamani, na dukuduku langu hapa mjini. Kuna mtu nakwambia anamtaka bwanangu kaachika, lakini anang'ania. Huyo mtu kamloga. Mimi sijamloga, maneno tu ndo yanafanya mwanaume anipende. Jamani, wanasema nimemloga, sijamloga. Tena kuanzia sasa hivi penzi paja tia neno usute shoga yangu.
Basi wewe mloga kweli wewe. Ila nasikia wewe unaloga kweli wanaume.
Ai, ni mloge. Mimi si mloge, nitamloga kwa maneno nende kwa uchai. Kama mwanaume hakutaki hakutaki tu.
Alafu nasikia mwanaume alikuwa shoga yako.
Nani?
Huyu bwana.
Washoga yangu nani? Wakati mwanaume nimeanza naye karudi tu. Penzi paja tia neno usutwe.
Karudi kutoka wapi? Karudi kutoka wapi?
Uko karudi tu sauzi, penzi paja tia neno usutwe. Tukipita tunaambiwa sio bwana wake kajipendekeza.
Na yule shoga yako anasema bwana wake.
Akikaa Facebook habari za kumtumia picha akome. Mwanaume mpaka anasema anafikia hatua anakwambia mwanamke unajishobokesha akome jamani. Kujipitisha pitisha akome.
Sasa
Mabwana watu sumu, sio peke yake mume wa mtu sumu, hadi bwana mtu sumu.
kwa bwana wako leo umeanza na yeye. Ila yeye anamtaka.
Yani amtaki kitu ajishobokesha tu. Ukipita hapa Kombola hii mara vaa hivi avaa hivi, yeye angalii. Na mimi siangalii tupo wangapi, naangalia napendwa vipi. Penzi paja sasa hivi tia neno usutwe, tunastiri kwa nyuso hapa tu, si jamani tumemaliza. Kipengele hiko sio amenielewa. Na habari za kusema tunachukua wanachukua mabwana za watu wakome jamani.
Ongeza sauti.
Mapenzi sasa hivi sio ya kupigana. Yaani kwanza sasa hivi yani ukae mtu mgombania bwana. Bwana yenyewe unaweza ukapigana na ukaachika shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo maneno yangu, sio mmenielewa kipengele hiko, nipo live bila chenga. Wakome kuwachukua mabwana zetu, wanajipendekeza. Sema nini? Bwana wangu kujipendekeza naambiaje? Wewe akija tu, fanya mambo yako maliza pita hivi. Tena ninashukuru Mwenyezi Mungu nimempata sio malaya. Naondoka miezi mitatu minne namkuta vile vile.
Hatari na nusu.
Hatari na nusu.
Asi malize. Asi bora kwa kono mwa kweli nini? Unasema
Sikoi na kifua navuta sana sigara.
utasema na ukimwi.
Yani sina ukimwi. Nakoa kwa sababu ya sigara, sio ukimwi, sigara.
Unatafuta gani sasa?
Embassy.
Kalubalozi.
Haya, na lingine kuna msichana wa kuitwa Anita. Yaani nataja jina siogopi, najiamini.
Asma mimi yani najiamini. Kama unaniweza nifuate mbwa wewe. Kuna msichana anaitwa Anita. Huyo Anita huyo anatembea na shemeji yangu. Yaani namuongea hapa, namuongelea dada yangu. Yeye ni yeye anaona vitu vya kuongea namuongelea. Anaitwa Anita, anatembea na shemeji yangu. Yake andike habari ya vijembe vijembe sio ni nani, yani ipo hivi. Sisi yani kwanza dadangu sasa hivi mwanaume kashaachana naye, sisi tunafuata tunaangalia nini huduma. Kwa yani kama yani asipate shida ya kujisumbua sana kwa posti posti, yani kuposti posti posti wake kwenye simu. Yani sasa hivi yani sisi hatuangalii nini? Yani sisi sasa hivi tunaangalia yani shida yetu alete huduma, kwa vile huduma inaletwa bado shega. Yani kiufupi namwambiaje?
Posti zake ya posti.
Yani asijisumbue, yani atembee, akitaka kutembea naye atembee naye, kwa mwanaume pamoja. Dadangu anamalizia hatua ya mwisho tu mdogo, yani huyu mwanangu yani ipo katika hatua ya mwisho wa hatua ya kutembea tu, yani akimalizana hapo kazi ndio ile ile. Ila ipo hivi, yani namwambia akome kula kukaa kumtupia vijembe dada yangu, akome. Kama hana kazi ya kufanya amwambie bwana wake amtafutie kazi afanye. Sio kila kukicha kukaa vibarazani kumwongelea dada yangu, akome. Tena akome, namtaja kabisa jina. Anaitwa Anita Kenya Mkomwe, anakomwe kama puto wewe mbwa. Tena ndo namwambia akome. Anakaa sauti.
Kiana.
Daringi pale kwa nyuma. Asma pale ongea kama Anita unanisikia popote ulipo, nakwambia ukome kumuongelea dada yangu, kumtupia tupia vijembe Facebook. Wewe kama mwanaume ishi naye, tembea naye. Eti yo nasikia eti yo sasa hivi ana mimba yake, si kamtolea barua. Hiyo juu yake atajua yeye. Yaani ndio ipo hivyo yani. Yaani akome kumuongelea dada yangu. Kama anafanya mambo yake afanye mambo yake, lakini sio kukaa kumuongelea dada yangu tena akome. Si shida yetu huduma. Huduma inaletwa, shida yetu huduma, huduma inaletwa. Sasa yeye akae kwa kutulia eti, yani sema siongei sana, ile ndio ipo hivyo. Anita aka Nyamkomwe.
Mkome kama puto.
Yaani akome kumuongelea dada yangu. Sijui kanielewa.
Atakuelewa.
Yani ndio ipo hivyo. Kama yani lazima ataniona tu. Anita Nyamkomwe, ukome kumuongelea dada yangu. Tena ukome, sikuogope kwa lolote. Yani sikuogopi kwa lolote. Yaani kama unaniweza nifuate muda wote saa yote, najiamini. Asma hapa naongea. Hajaongea mbwa yote, nimeongea mimi hapa Asma. Anita ukome kuja yani kutuma tuma usenge usenge wako kwenye simu, sijui nyoko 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 nyoko, akome. Mwanaume yani sio nasema yani ndio ipo hivyo yani akome. Aisha maliza. Yeye kama anakaa bwanake akae naye, ishi naye, atajua naye mwenyewe, ila tu akome tu kumwongelea dada yangu, tumetumia vijumbe akome. Na tabia yake si tukienda Mikumi anafuata bwana wake anamwambia eti oh, nimemwona yule mwana wako hapo Mikumi anajuza, ana hakika, ana uhakika. Eti anaacha kulea, aenda Mikumi si nini na nini, si ndio ninamwambia ni akome. Kama Mikumi tunaingia, kama na isitoshe kama kuna mbea hao wadogo wadogo wanapeleka salamu si kwa bwana wake, yani si yani hawezi akamzetia usiende Mikumi. Kwa sababu mtoto yupo katika hatua ya mwisho tu kumalizia, anamaliza sasa hivi malezi na Mikumi kazi, yani Mikumi kazi, yani Mikumi tunaingia. Na kama inakuuma na mtumbo wako kama mbuyu, sasa hivi nasikia kajazwa mimba, sijui kweli, sijui sio kweli, yani sijui. Sijui maana kazi yake kutoa mimba, ila sijui kama kweli au sio kweli, atajua mwenyewe. Kama ana mimba au hana atajua mwenyewe. Ila tu eti yo anaambia bwanake eti yo Osama anaenda Mikumi na musu nini? Kama anaenda Mikumi eti ile musu nini sasa tangu ina musu nini?
Na yeye aende.
Na yeye si aenda kutoka ndio na yeye aende sio? Aenda anaacha mtoto, anamwacha mtoto, aenda Mikumi, kazi ya kuzura zura ovyo na musu nini? Akimwacha mtoto, mtoto ana bibi, sana bibi atalala bibi yake. Akome kumwongelea dadangu tena akome. Kwa vile sasa hivi analeta huduma, bado shega tu afanye mambo yake na Mikumi tunaingia kama kawa. Na mtoto ndio yule pale.
Jamani Anita, ujumbe wako umeusikia, na ujumbe huyo aliongea Asma. Na kama anajiamini, kutaka kumfuata umfuate Asma, anajiamini. Masaa 24 yuko ankusubiri. Ila Anita, popote ulipo na kutafuta, ukiona sura yangu hii ugeni wako, lazima nikusake, lazima nikuone, kwa sababu jini napenda umbea kuliko kula. Unisubiri hapo kwa sehemu gani nimesema?
Anita anakaa pa nani udaringi daringi pale kwa nyuma pale kwenye ile kona pale daringi pale pale daringi unakuona pale. Ndo pale pale.
Kwa kumuuliza Anita nani pale?
Ulizani tanya Mkomwe. Oh, yani kuulizia tu mcha jombo B. Na ulizia mcha jombo B, yani ndo mcha jombo A, yani sisi ndo makonkodi. Wale mbwa tu mcha jombo B, ukiulizia mcha jombo B ndo
Na kwa kumuuliza mtafuta nani?
na oh, ukiulizia tu Anita tunampata.
Anita, popote ulipo nakuja. Na hapa nikitoka hapa lazima nije kwako.
Je, aliongea Asma ya kweli au anakusikizia au Asma anakutaka? Mwambie Asma akutongoze kama anakutaka.
Nimtongoze? Nimtongoze kwa mangapi? Alokuwa nao tu nani ninashindwa. Nimtongoze yana nini? Komwe kama puto. Sina tamaa.
Au kwa sababu hauna kikomo ndio unamuonea wivu.
Nimeona hivi kwa komwe lake. Mama.
Alafu nasikia mweupe ajichubui.
Nani? Mavi! Usika mkundu ikiwezekana nikakuletea picha yake uione huyo mtu. Huyo mtu nikikuletea picha yake na sasa hivi shoga yangu utacheka hadi na hisi hadi ujinyee.
Lakini nasikia ajichubui, nyewe mnajichubua.
Mavi ya kunguni ya kuku ananukia. Alikuongopea nani? Alikuongopea nani?
Hata nyinyi mnapaka losheni wasichana, yani wasichana wengi asilimia nyingi sasa hivi wasichana wengi
Alikuongopea nani?
Wewe pale kwa mweusi.
wanajibua. Mweusi tayari kwa
Mweusi kama imaiki. Imaiki unavyoiona imaiki hapo kwa nyeusi imaiki. Ndio yeye.
Anita Nyamkongo.
Yaani Tanyamkomwe.
Kwa nimfuate.
Mfuate tu kwa mamake.
Nikampe salamu zako.
Kampe salamu zako, mwambie hivi Asma anakuambia ukome kumwongelea dadake, kumtumia tumia vijembe Facebook sijui ni na nini. Wewe kama mwanaume unatembea naye tembea naye tu na yake na mikumi sijui tabia kwenda kumfuata Antoni siku sijui ale mtoto simameni kimfupi mfuate Anita mwambiaje? Asma anakuambiaje? Ukome kumfuatilia dada yake, kumwambia sijui oh, sijui anaenda mikumi, sijui ana mambo yani kwa kifupi ni mfuate fresh.
Ila yeye na nyie mzuri. Yeye analipa nasikia.
Nakwambiaje mzuri pesa tu mama yake unasema nini?
Nasikia mkienda mikumi yeye anang'aa na hapo anajua kuvaa. Nyie ngoja mnazima yeye azimi.
Yaani ndo kama nakwambia ndo
Wewe nasikia konki kwa zima, yeye azimi.
nipe mic. Alafu muona mimi katika maisha yangu yani sio kama najisifu. Sio kama nani najisifu. Kama kuna yani katika kama kuna kundi lao ni kuna mtu nishaye kumwazima, naomba akwambie. Sijawahi kumwazima mbwa yoyote. Sijawahi, yani kiufupi hivyo hivyo, sijawahi kumwazima mbwa yoyote nguo yao. Yani si unaenda huko kawaulize. Asma kashaye kuwafuata katika kundi lenu kawaambie ni mwazima. Ila zaidi ya wao, ila sitaji jina nani. Washaye kunifuata kuniambia Asma niazime kitu fulani, ila mimi na hapa bado shega. Na kuna yani simtaji jina, kuna mtu kuna siku katika kundi la wenyewe kaja kuna zima Asma, oh si nataka niende tena hapo, sina nguo ya kuvaa, niazime. Nimempa nguo yangu. Tena kuna nguo fulani hivi zilikuwa full fupi. Tight fupi na kidude chake cha juu. Full nilinunua, kuna nilinunua belo na najua mwenyewe. Ni kuna mtu nimemwazima hadi leo hivi ninavyoongea hajanirudishia. Hadi sasa hivi ninavyoongea hajanirudishia.
Kwani huko baba yako anazima nguo?
Nani? Ndio aulize wenyewe, mimi sijui, unajua yeye kila mtu na matatizo yake duniani. Sijui ndio ndo matatizo yake, unajua sijui, unajua na wenyewe.
Au matatizo ya kibinadamu.
Ndio yale matatizo ya kibinadamu kwa azima yangu. Ila mimi kwa mimi Mungu sijawahi kuazima nguo, sijawahi kuazima nguo.
Basi mimi nimfuate Anita nikaongee naye na yeye nimsikilize, je, kweli huyo bwana kweli anatembea naye au shimiki?
Si yani ndo yani sio bwana, yani kiufupi bwana, yani ningekuwa na simu kubwa hapo na wataja jina. Muone.
simu kama ina bando
Yani sio kama labda nasoma labda nahisi. Yeye sio kama labda nahisi. Kama una simu shoga yangu, maana simu yako inaambia hata sasa hivi hapa nikuandikie umuone. Ndio utaamini sasa.
kasi yako na bando.
Nitamtafuta.
Ndio mtafute.
Jamani, hayo ndio mambo ya huku mchawi jombo kama mnavyosikia. Asma povu linamtoka kwa shemeji yake. Anadai Anita anatembea na shemeji yake ambaye ni mume.
Atembee na akome tena, akome. Akome kama alivyokoma kwenye ziwa la mama yake.
Yaani yeye akatai kutembea naye, tembea naye tu Anita. Ila yeye tabia kukaa kumuongelea dada yake hataki. Ndio maana povu limemtoka kwa ajili hiyo. Na wewe Anita, kama bwana unaye unamsemea nini mwanamke mwenzio? Halo?
Halo. Wewe nani?
Unaongea na Mtaani Kwetu TV.
Eh.
Ehe, mimi naitwa G, natokea Mtaani Kwetu TV. Nilikuwa nakuuliza upo na Anita hapo?
Anda kalala.
Kalala. Nyie mnakaa sehemu gani kwenu?
Kwani vipi ndugu yangu?
Nilikuwa nina mazungumzo na nyie.
Wewe nani?
Mimi naitwa G, natokea Mtaani TV, Mtaani Kwetu TV, mtangazaji.
Namba zangu kwa nani? Namba zangu.
Namba zako mimi ninazo muda tu.
Sio kweli.
Kweli, na nimepata Facebook na namba zako nani ninazo muda na nilikuwa nakutafuta.
Yaani kunitafuta huko kwa ugomvi au kunitafuta kwa nini yani?
Amna, kuna mipango nataka niongee na nipige tu story na wewe.
Nipige story na Anita na nakuwepo na wewe.
Anita na mimi. Yaani story hiyo kama ipo, naomba nidokezee ile story imekuwaje kwaje.
Sasa nikikutana na wewe ndo tutaongea, sina baya wala wewe una baya kwangu.
Mbona kaka?
Mimi saa hizi nipo maeneo ya Mbagala.
Mbagala.
Nielekeze kwenu nikufuate kwenu.
Mbagala kubwa.
Mimi nipo Kiburugwa. Ila kwa sasa hivi hapa naelekea rangi tatu, wewe uko Mbagala sehemu gani?
Huko na sasa.
Nikipanda pikipiki nimwambie aje?
Ndio nimuamshe Anita kwanza hapo kwanza mimi mara jamaa ushatunga mimi na Anita, mimi sikujui. Kwa hiyo kama mambo vita ya kukodishana hapa sisi kuna mambo mengine au mambo yangu kwa siyawezi.
Mambo hayo wewe, yaani wewe ukiona mwenyewe utasema kweli. Yaani tunaongea tunapiga tu story mbili tatu basi.
Wewe mwamshe Anita.
Haya. Halo.
Halo.
Mambo.
Poa.
Anita.
Ehe.
Mimi naitwa G, natokea Mtaani Kwetu TV. Unanisikia?
Nakusikia.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo kama hutojali.
Mazungumzo ya nini?
Yanakuhusu wewe na mimi.
Yanakuhusu wewe na mimi?
Tunapiga tu story mbili tatu.
Zungumza umuhimu kwa sababu nataka niondoke.
Wewe niambie popote mimi nakufuata. Popote pale.
Sipo mimi.
Haupo nyumbani?
Eh.
Uko wapi?
Aje wapi aje mtu atumjui aje hapa aje kufanya nini? Namba zetu kakugea nani?
Namba yako mimi nimepata Facebook. Hii namba nimepata Facebook.
Kwa Facebook mimi najiita nani? Na hiyo nafahamu. Mwambie mimi ndio Anita Anita. Ya Anita umejaje kama mimi naitwa Anita na Rukia umejaje kama naitwa Rukia.
Najua sasa mimi ni mtangazaji wa kipindi cha Mtaani Kwetu, kwa hiyo najua watu wengi sana. Na wewe mwenyewe ukiniona utakuwa mgeni machoni mwangu.
Sasa yaani uje kutuoje au uje kutuoje nini?
Yaani nikifika hapo ndo utajua.
Mimi sipo, sitaki kujua.
Haya basi poa. Halo.
Nini?
Wewe unamfahamu Asma?
Asma Kombola.
Ni Kombola eh?
Eh.
Unamfahamu kama nani yako, rafiki yako au unamfahamu kivipi?
Yaani kama rafiki yangu tu namfahamu Asma.
Hauna ugomvi naye?
Mimi sina ugomvi naye.
Wala dada yake una ugomvi naye?
Eh, sina ugomvi naye. Huyu ni shwari.
Wewe
Badala sasa nikwambie. Sasa nikwambie. Wewe namba yangu hujapata, umenielewa? Wewe namba yangu kuna mtu kati ya wakina Asma kakupa. Wewe sema tu ukweli. Umenielewa kipengele hiko?
Asa ungekutana na mimi, nisikize.
Maana
Ungekutana na mimi ndo ungejua ukweli wote ilivyokuwa.
Ndo mimi nakwambiaje? Maana wewe ukasema na ugomvi na Asma. Mimi ugomvi na Asma kusema kweli sina ugomvi na Asma wala dada yake. Kwanza mimi wasichana wangu sina ugomvi nao, unaelewa? Ila wewe unachokitaka wamshughulishe huyo Anita na huyo mke mwenzi, yani huyo Anita na mke mwenzi na kwa wewe wasuluhishe wewe mambo yao. Umenielewa?
Hamna hapa hamna kusuluhisha. Kwa nini kero?
Kwanza asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Wakristo na Waislamu kama mnavyojua imeisha hiyo.
Kero yako nini wewe, kero yako?
Kero yangu ya kwanza ni wachawi mkufeni, si watu safi, tubakie.
Ndio. Chuma ulete.
Chuma wetu wote ila zetu mmetushikia muda mrefu sana. Toka mwaka 2010 jamani, Vodacom nahangaika tu. Nataka hela zangu, nimlinde mwanangu, niwalinde wanangu, nitunze familia yangu. Nataka pesa zangu zirudi, udugu uendelee.
Hivyo hivyo.
Nishamaliza.
Imeisha hiyo. Haipingwi. Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe?
Vodacom, Baba Nadia Shadia, Seledani, Suleiman wa Suleiman.
Vodacom. Wacha.
Suleiman wa Suleimani. Suleimani na historia nimeongea mpaka na sisimizi.
Chuma ulete hela zake, wamekushika tangu 2000 na ngapi?
Na 10.
Kwa hiyo kurudishia hela zake.
Wanige. Nataka ni enjoy.
Tena. Huyo ndio Voda, ukisikia Voda ndio huyo. Voda mnara.
Shazoea kurudi nyumbani mifuko minne minne, baba karudi.
Sasa hivi unarudi mifuko mingapi?
Ikipasa chenyewe tu hata kama nguo zenyewe za mtumba tu wenzako wananuna. Fuck.
Neno wa Voda, anyanjita Voda mnara. Anakwambiaje? Wachawi wote wafe, chuma ulete mumrudishie hela zake tangu 2010 mpaka leo. Kashazoea nyumbani kurudi vifurushi vitatu vitatu. Leo anaenda kifurushi kimoja, fungo zenyewe za mtumba mnanuna. Acheni tabia hizo. Jamani, sema mwongeaji sana G kama G kipenda niite Mbea Smart. Sipo peke yangu nyuma ya kamera, nipo na Mama Maele mwenyewe. Napenda sana tuamtawira, nikitoka hapa lazima nitamtafuta, nitataka kama sio leo. Najua nitampata, tutakutana tunapokutanaga, tunapochezaga.
Oh, mtani kwetu kumenoga mtani kwetu, oh, mtani kwetu, wa Masaki njweni kwetu, kwene mziki kucheza chula, we mtani kwetu, we madada kusaula, we mtani kwetu, we vigoma vya Uruguay, we mtani kwetu selama vyugaigai, we mtani kwetu kuna midume mipunga, we mtani kwetu mateja wavuta unga, we mtani kwetu madada mchawi jombo, we mtani kwetu we kuna mbuzwa biasi, we mchawi jombo, we mpaka videge joni, we mtani wapija chabo wazee wa nyeto, we mchawi jombo, we panyarodi masela mavi, we mtani kwetu we mambo yote hapo huku, we mchawi jombo, we unagonga mpaka kwa buku, we mtani kwetu viazi miguu ya kuku, we mchawi jombo, we cha kupima kwa mama Dula, we mtani kwene matalumbeta saula.
Nawapenda sana, bye.